Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi?
Wa
Salama?
Ndio.
Mama yuko?
Wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi.
Ustadha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Sijambo, sijui wewe.
Karibu, karibu ndani. Alhamdulillah. Karibu ingia ndani ustadha.
Shukran, shukran, alhamdulillah.
Afwan, afwan, karibu.
Vipi, unasoma leo? Umfunga baba?
Mwanangu ni mdogo ustadha, hajafika umri wa kufunga.
Samaki mkunja angali mbichi, udongo ufinyanze ungali maji maji.
Kweli kweli ustadha. Naam, kweli.
Wataka kufunzwa na mapema ndio upate kuzoea.
Kuzoea. Naam. Kweli.
Inshallah khair.
Inshallah. Ustadha, karibu tuingie sebuleni tuendelee mazungumzo. Karibu tafadhali.
Shukran.
Kutupatia nyoyo zinatamani, ubakie daima, baki basi jamani, japo mwaka mzima, ni kubwa yako thamani.
Shukran.
Lakini ustadha, ulivyoingia umezungumza kuhusu jambo muhimu sana kwamba ni jukumu letu sisi wazazi kuhakikisha kwamba watoto kama vile Amar tunawafundisha utaratibu wa kuweza kufunga. Lakini namuona kama mtoto wangu bado ni mdogo. Kwani ustadha, ni wakati gani mwafaka mtoto anafaa anaanza kufunga?
Inategemea na watoto. Kuna na yule ambaye kwamba waweza kuanza kumfundisha akiwa miaka 5, miaka 6, 7, inategemea na watoto.
Naam.
Kuna na yule utakuta miaka 5 tayari ameanza kufunzwa kufunga na anajikaza akijaribu kufunga. Kuna na yule hata miaka 9 ndo pale anaanza kufunzwa kufunga.
Naam.
Lakini nitarudia kauli yangu niliposema hapo awali kwamba samaki mkunja angali mbichi, akishakauka itakuwa vigumu kumkunja, utamvunja. So watoto wetu tuanze kuwalea, kuwafundisha, kuwaongoza katika kufanya ibada wakiwa wangali wachanga. Angalia kama ibada ya swala, Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kuamrisha wana wetu, kuwaongoza wana wetu, kuwafunza wana wetu kuhusu swala wakiwa na miaka 7. Akija kufika miaka 10 pale, hapo itakuwa lazima kwake yeye kuswali, na atakapokuwa ni mwenye kukengeuka ile amri ya swala, basi utakuwa ni mwenye kumkaripia.
Ni kweli.
So vile vile ibada ya saumu tukianza kuwafunza wangali wadogo, kwa mathalan miaka 6, 7, 8, unamfunza pole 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 pole, akija kuwa zaidi atakuwa ni mwenye kuzoea na atapenda kufanya ile ibada.
Kwa hivyo kiufupi ni yule mzazi amwangalie mtoto wake kwamba miaka 5 anaweza kuanza kumfundisha ama angoje labda afika miaka 6 ama 7 ama sheria asema miaka gani hasa?
Wallahi sheria haijatuwekea kwamba mwaka fulani ndo ataanza kufunzwa mtoto kufunga.
Naam.
Lakini tuangalie kama swala, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema tuanze kuwafundisha watoto wetu kuswali wakiwa katika umri wa miaka 7. Kwa hivyo hata saum tuweza kuanza chini au kutoka kwa miaka 7 kuendelea juu. Saum ni lazima kwa watoto wetu wanapokuwa ni wenye kuvunja ungo, wanapokuwa ni wenye kubalighi.
Naam.
Lakini ikiwa hujamfunza, hujamwandaa, itakuwa ni vigumu hata akija kuvunja ungo kubalighi kuweza kutekeleza ile ibada ya kufunga. Kwa hivyo ni vizuri tuanze mapema, tuwaeleze umuhimu wa kufunga, tuwaeleze kwa nini watu wanafunga, na tujaribu kuwafundisha, na inshallah wale watoto kadri wanavyokuwa watakuwa wamezoea.
Naam. Amezoea. Naam.
Naam.
Ni kweli kabisa ustadha. Naam, kwa mfano tuseme Amar wangu kama unavyomuona, niseme naanza kumfundisha kufunga.
Naam.
Kwa hivyo utaratibu gani nafaa niufuatilizie? Atafunga kama vile ndio yojifundisha? Ataanza siku nzima mpaka jioni, ama labda kwa masaa, ama mfano anafunga leo kesho anapumzika. Ni njia gani nafaa tuifuatilizie wakati anaanza kujifundisha?
Nitarudi pale pale, inategemea na mtoto. Kama huyu wako waweza kuanza Amrisha kufunga kwa baadhi ya masaa, kisha akafungua akarudi kufunga tena mpaka ile wakati wa iftar kufika. Au waweza kumfundisha vile vile kufunga siku moja na siku nyingine akawa ni mwenye kupumzika, siku ifuatayo akawa ni mwenye kuendeleza kufunga, siku nyingine akawa ni mwenye kufunga. Na vile vile tena inategemea na mtoto. Kuna na yule mashallah tangu utotoni anakuwa na ile nguvu, anakuwa ni mwenye kuweza kufunga hata siku nzima na umri wake ni mdogo.
Bado mdogo. Naam.
Kwa hivyo inategemea na watoto wetu. Waweza kumlazimisha kufunga kwa baadhi ya masaa akafungua kisha akawa ni mwenye kuendeleza, au aweza kuwa ni mwenye kufunga siku moja, siku nyingine akapumzika, siku nyingine akafunga, siku nyingine akawa ni mwenye kupumzika. Inategemea na mtoto.
Na ukweli kabisa Ustadha, kama ulivyosema kwamba sisi wazazi kwamba ndio tunakuwa kama kioo kwa wale watoto.
Naam. Naam.
Mfano labda anaona wakubwa zake pale nyumbani hawafungi, kwa hivyo yule mtoto hatapata changamoto kwamba anataka pia aanze kufunga. Lakini lau ungekuwa labda kuna wakubwa zake anaona kwamba wanang'ang'ana ama labda wanafunga hata siku nzima, labda pia naye pia wazazi wakimuelezea, unaona fulani amefunga, naye pia atakuwa labda atapata ile motisha ya kuweza kujaribu kuweza kufunga.
Wajua tunapokuwa katika mazingara, famathala nyumbani pale, wadogo wetu nyumbani pale wanatufuata sisi, wanatuona sisi.
Naam.
Kwa hivyo lazima sisi tuwe kiigizo chema kwa wale watoto wapate kuiga mema kutokana na sisi. Ikiwa pale watu nyumbani wanafunga, wanaswali, yule mtoto atakuwa na hamu ya kutaka kufunga, atakuwa na hamu ya kutaka kuswali. Ikiwa watu wa nyumba ile ni wakarimu, wanakuwa ni wenye kutoa sadaka, na vile vile yule mtoto atakuwa anapenda ukarimu kwa kirimu na wenzake. Kwa hivyo sisi nyumbani pale lazima tuwe ni kioo, lazima tuwe ni kiigizo chema kwa yule mtoto kupata kutuiga sisi, na iwe ni mambo mema anaiga kutokana na sisi. Tuwe waangalifu tunafanya nini, kwa sababu yule mtoto atakuwa ni mwenye kuiga. Na jambo lingine muhimu, wale watoto wapate kuwa na hamu na mapenzi ya kufanya ibada ya kufunga, ni tuwaeleze kwamba hili ni nguzo miongoni mwa nguzo wa Uislamu. Ukiutekeleza umeusimamisha Uislamu wako. Na kisha tueleze faida nyingine. Kwa mathalan, mwambie ukifunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusamehe wewe. Ukifunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ameandaa pepo kwa walofunga, pepo ambao kwamba mlango wake unaitwa Rayyan. That alone will excite that child, atakuwa na hamu ya kutaka kufunga. Na kisha kumweleza kwamba ikiwa utafunga kisawasawa, unakuwa na ule uchaji Mungu, unakuwa ni mwenye kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Nani hataki kuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Kila mmoja ataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa tutazungumzia watoto wetu tukawaeleza ile fadhila ya kufunga kwa njia ambayo kwamba ni ya kisawasawa, then wale watoto watakuwa na hamu. Na pili, ikiwa kila mmoja kwa nyumba anajaribu kufanya ile ibada ya kufunga, na watoto pia watakuwa na hamu ya kutaka kufunga.
Ni kweli kabisa Ustadha, umezungumzia jambo muhimu sana. Ni muhimu kama vile ulivyosema kwamba tuwapatie watoto umuhimu ya kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ulivyosema pale kwamba tutakuambia kwamba watakuwa karibu na Mola wao.
Naam.
Je, tunaweza kutumia mfano labda kama vile ni mtoto yuko shule huyu, labda hajajua mambo ya pepo, madrasa labda ndio yajifundisha sasa.
Naam. Naam.
Naweza tumia mfano nimwambie kwamba ukifunga Ramadhani Mwenyezi Mungu atakufungua fahamu, uweze kupita shule, uwe nambari moja, ama atakufanya wewe upendeze kwa kila mtu. Hiyo ni sawa sana.
Ni sawa, ni sawa. Na kisha vile vile waweza kumpa incentive. Kwa mathalan, baba ukifunga nitakupa hichi, na uhakikishe unampa, but hakikisha na wewe pia ile kufunga yake anafunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, sio sababu ya kumpa.
Nampatia ndio ile zawadi umemwahidi, ndio.
Umemwahidi. La, muhimu afunge kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na kisha ile zawadi utakuwa ni mwenye kumzawadia. Wajua, lazima tuwahimize watoto wetu, tujenge imani yao, tuwafanye kupenda kufanya ibada, ndio hata tutakapokuwa hatuko, wale watoto watafanya ibada out of passion, hawatakuwa ni wenye kusukumwa, hawatakuwa ni wenye kulegea katika kufanya ibada, hawatakuwa ni wenye kuzembea. So it's very important kila jambo tuwahimize kulifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, then incentives follows, na tuhakikishe tunawapa kile tumewaahidi.
Naam.
Naam.
Ustadha, kweli kabisa kama ulivyosema kwamba ni muhimu kwamba Tuwaoneshe nchi ama mwelekeo ya kuweza kuwa na ile mahaba ya dini. Kama vile ulivyosema, tunaweza kuwatumia kwamba ukifunga baba nitakupatia hiki, nitakupatia kile.
Naam.
Lakini kwamba ustadha, haoni kama hii itakuwa ni changamoto labda kwa wazazi ambao wasiokuwa na uwezo, labda kuwapatia mtoto kitu chochote kama zawadi, au labda ule mtoto atakuwa anafanya jambo kwa sababu kupata kile kitu, endapo ule mzazi hatatimiza ile ahadi ya kumpatia, labda itafanya mtoto arudi nyuma ama asitaki hata kufanya kile kitendo tena baadaye siku za usoni.
Wallahi kila mtu afanye kadri ya uwezo wake. Mwahidi kile ambacho kwamba una uwezo ya kumpa. Manake Muislamu lazima utimize ahadi yako. Ulicho ahidi Mwenyezi Mungu atakuuliza.
Ni deni.
So ahadi ni deni, na asotimiza ahadi hana dini. Kwa hivyo it's always good kujiangalia, kujitathmini, mimi nina uwezo wa kumpa nini ndo nipate kumwahidi, nipate kutekeleza. Ikiwa huwezi, hata waweza kumwombea mwanao dua, baba funga, ukifunga wallahi dua yako inakubalika. Na mimi ninapokuwa ni mwenye kufunga nitakuombea Mungu. You can even ask that child, wataka nini baba, wataka nini mama? Kisha umwambie nitakuombea Mungu akupe. Na wallahi ukimlekea Mungu, Mwenyezi Mungu atakustiri.
Hata ustadha, samahani kukatiza, unaweza mwambia tu yule mtoto kwamba wakati ukifunga uko karibu na Mola yako, kile chochote utakachomuomba Mwenyezi Mungu atakupatia.
Naam. Naam.
Sasa pia ile itampatia ile hamu na ule ukaribu wa kuweza kutekeleza ile saumu.
Naam. Kabisa. Naam, kabisa. Atakuwa ni mwenye kuwa na hamu, na atakuwa ni mwenye kufanya kwa mapenzi, na atakuwa ni mwenye kutaka kufanya zaidi na zaidi na zaidi, hatakuwa ni mwenye kulegea. Muhimu tujenge imani yao. Imani ikiwa ni ya dhati, wallahi hutopata shida ya kusukumana na mtoto katika kufanya ibada, hutokuwa ni mwenye kupigizana naye kelele katika kumsukuma kufanya ibada. La, atakuwa ni mwenye kujisukuma mwenyewe, atakuwa ni mwenye kujipeleka mwenyewe katika kufanya lile jambo. Lazima wajue umuhimu wa kufunga. Tunapokuwa ni wenye kufunga tunapata afya, kama vile alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mpate kupata afya. Kisha akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, funga ni ngao. Ukifunga inakukinga na shari, inakukinga na maasi, inakukinga na balaa. Funga inamjenga mtu tabia yake. Angalia katika kufunga, watu tunakuwa ni wenye kuwa na subra, watu tunakuwa ni wenye kwa uangalifu.
Naam.
Unasema nini? Hutaki kuongopea, hutaki kulaani, hutaki kutukana, waogopa kusengenya. Hii ni kwa sababu ya ile funga yako isiharibike. Kwa hivyo funga ni ibada muhimu sana, of which itamjenga na yule mtoto tarbia yake, atakuwa na tarbia ambayo kwamba ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, atakuwa na akhlaq ya kupendeza na Mwenyezi Mungu atampenda, na kisha kila mmoja atakuwa ni mwenye kumpenda yule mtoto mwenye akhlaq nzuri. Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana watoto tuanze kujifundisha kufunga, kwa sababu ina fadhila nyingi sana, mbali na tu kufunga ule mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Naam, ustadha, nikienda katika swala lingine, mbali na kwamba huu mwezi mtukufu ni wa kufunga, kuna ibada nyingi ambazo mtu anaweza kutekeleza.
Naam. Naam.
Labda unaweza kunitajia labda ni ibada kama gani mtoto apate kujifundisha, kwa sababu bado ni wadogo hawa.
Mashallah, tabarakallah, swali nzuri. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Quran kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, mmefaradhishiwa kufunga kama ilivyo kuwa faradhi kwa waliotangulieni. Kisha akatueleza maana ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, kwamba ni mwezi ambao kwamba ndani yake umeteremshwa Qur'ani, uongofu kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na vile vile upambanuzi wa uongofu. Na mwisho akasema Mwenyezi Mungu kwamba walfurqan, na inabainisha baina ya haki na batil, inapambanua baina ya haki na batil. Kwa hivyo ni mwezi wa sisi kushikamana sana na Qur'an, ni mwezi wa sisi kusoma Qur'an, manake Qur'an ndio mwongozo wetu. Ukisoma Qur'an itakuongoza katika yale ambayo kwamba ni ya msimamo, katika yale ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia katika mwezi wa Ramadhan ndani yake, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama kisimamo imma tarawih au katika kisimamo cha usiku kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kusamehewa. Kwa hivyo huu ni mwezi wa kusimama usiku, tujipinde katika kufanya ibada, wanawake, watoto. Naam,
Naam, ustadha, una nini Amar? Nahisi njaa. Unahisi njaa?
ndio sababu nilikuwa nakwambia usingekuwa na dhiki hizi za kwenda kupika sasa.
Kweli ustadha, kweli ustadha, lakini huyu akishaanza hivyo huwa tusumbua, hatutaendelea mazungumzo.
Naam,
Acha nikamtayarishe kitu alafu tukirudi ustadha tuendelea mazungumzo inshallah.
shukran, barakallahu fik.
Subiri ustadha.
Hai.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu. Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu.
Naam ustadha, kabla tukatizo pale ndani na Amar, kulikuwa na swali nilikuwa nimekuuliza, endapo mtoto atafundishwa utaratibu wa kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuna ibada gani ambazo pia ataweza pia kujifunza ama vile vile kuzitekeleza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa sisi kuvuna tuliyopanda katika mwezi wa Rajabu na Shaaban. Yale yote ambayo kwamba atafanya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, yale yote ambayo kwamba atafanya, iwe ni matendo, iwe ni maneno anayoyasema kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, inahesabika kuwa ni ibada. Kwa hivyo mwezi mtukufu Ramadhani kwa mukhtasar tu ni mwezi wa Qur'ani. Tuwaige Rasul sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake na wema waliotutangulia. Ilikuwa ikifika mwezi mtukufu Ramadhani wanaacha kazi zao wakashikamana na kusoma Qur'an. Unakuta kama Imam Shafi radhiallahu anhu rahimahullah alikuwa anamaliza Qur'an 60 kwa mwezi mmoja, bi maana kwa siku moja alikuwa anahitimisha Qur'ani mara mbili.
Mara mbili.
Kwa hivyo sisi tujihimize katika kusoma Qur'ani na watoto wetu tuwahimize katika kusoma Qur'ani. Ni mwezi wa dua na dhikrullah, shahru dua wa shahru dhikrullah. Tuwahimize watoto kuomba Mungu. Watoto pia wana haja, as much as sisi watu wazima tuna haja zetu, tunataka Allah atukidhie, na watoto vile vile wana haja, wanataka Allah subhanahu wa ta'ala wakidhie.
Naam. Wakidhiwe.
Kwa hivyo tuwahimize watoto wetu kuomba dua na tuwaambie kwamba few minutes before iftar ni wakati mzuri wa kuomba Mungu, na dua ya saa zile hairudi, inakuwa ni makbul.
Naam.
Few minutes after suhur vile vile dua inakuwa ni yenye kukubalika, na wakati wa mwisho wa usiku kiamu lel, tunapoamka dua inakuwa ni yenye kufanya nini?
Kiamu, naam. Kubaliwa.
Kukubalika. Ni mwezi wa watu kusimama na kumomba Mwenyezi Mungu katika ibada ya tarawih na ibada ya kiamu leil. Watoto tuwafunze, wakiinukia hivyo itakuja kwa rahisi kwao, watajua ni ibada na ni muhimu kuifanya, na watakuwa ni wenye kuifanya out of passion.
Naam.
Kwa hivyo tunaposimama katika kisimamo cha tarawih tuwahimize kusimama. Tunapoamka usiku kuswali, na wao tusiwache nyuma. Hivyo ndo wanavyojifunza, tuamshe wapate kuwa ni wenye kuswali.
Kwamba hata kama ni watoto wadogo, kwamba unapoamka pia wajihimize, pia uamshe wapate kuzoea.
Naam, huko ndiko kuwafunza. Tuamke, tueleze umuhimu wa kusimama na kuswali wakati wa usiku, na wallahi atakuwa ni mwenye kupenda na atafanya kwa mapenzi na atafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa subra. Angalia sote tunavyokuwa na subra, tuna vyakula ndani lakini hatuwezi kula kwa kuwa kufunga ni kujizuia kula kunywa kutoka asubuhi mpaka jioni.
Kweli. Jioni, naam.
Sasa wale watoto vile vile tuwafunze kuwa na subra, kutokula, kutokunywa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Tuwafunze kwamba viwiliwili vyetu lazima vifunge. Macho ifunge kwa kutoona machafu, kwa kutoona mabaya. Masikio yafunge kwa kutosikia yale ambayo kwamba si sawa sawa. Ulimi ifunge kwa kutosengenya, kutotukana, kuwapiza na yale yote ambayo kwamba yanafanywa na ulimi.
Naam. Kweli.
Ukimkuza mtoto hivyo atakuwa na subra na atakuwa ni mwenye kuja kuelewa zaidi baadaye na atapenda kuifanya vile.
Akiwa mkubwa.
Mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Tunavyokithiri kutoa na kwa ambao kwamba ni muhtajin, wenye kuhitajia, na watoto wetu tuwahimize katika kutoa, tuwape na tuwahimize watoe katika yale ambao kwamba tumewapatia, wawape wenzao ambao kwamba wako chini yao, ambao kwamba wanastahiki kupewa.
Naam. Mhm. Mhm.
Wallahi, tukiwafunza hivyo watakuwa na watapenda kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watakuwa wakarimu.
Mhm.
Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana, lakini ilikuwa ikifika Ramadhani alikuwa ni mkarimu zaidi, anakuwa ni mwenye kutoa.
Allahumma salli.
Ni mwezi wa saada, watu kufurahia, na sisi tuwahimize watoto wetu kufurahia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Huu ni mwezi adhimu, ni mwezi ambao kwamba ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhisha kufunga. Ndani yake Allah amefungua milango 8 za pepo, na mlango mmoja unaoitwa Rayyan, Allah Subhanahu wa Ta'ala designed it kwa wale ambao kwamba wanafunga.
Mhm.
Ya Rabbi, atujalie katika wale ambao kwamba wataingia peponi kupitia mlango wa Rayyan.
Amin inshallah.
Milango ya moto yote yanafungwa, milango 7 ya moto yanafungwa.
Mhm.
Kwa hivyo watoto wapate kujua fadhila ya mwezi mtukufu Ramadhani na wajue nini watafanya katika mwezi mtukufu Ramadhani.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio sababu ya wao kupata thawabu.
Mhm.
Angalia, ukimhimiza yule mtoto na kumfunza kwamba akifanya sunna katika mwezi wa Ramadhani kana kwamba amefanya faradhi.
Mhm.
Akifanya faradhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlipa malipo mema. Ujira wake inaanzia 10 hadi 70, 100, 7,000, hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah muongezea amtakaye thawabu.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri tuwahimize watoto wetu kuwa ni wenye kufanya ibada, wawe ni wenye kupendana, na vile vile ndio wakati wa sisi kuwajali watu wetu, kuwa karibu sana na watoto na watu wetu.
Mhm.
Tuwahimize watoto kujua watu wao, ahalia zao, na wao wawakurubishe karibu na ahalia zao katika kuwafanyia wema.
Mhm. Mhm.
As much as wanatufanyia sisi wazazi wao wema, na tuwahimize kuwafanyia wazazi wa wenzao, majirani, na inshallah watoto wakiinukia hivyo watakuwa ni watoto ambao kwamba wanakubalika katika society na watafit katika society.
Mhm. Pia wema. Mhm. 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 Amin ustadha, lakini naona kama mtoto wangu ametoka madrasa ndo yule huwa ana maswali mengi aniuliza. Wacha nimuite ustadha aje kuuliza mwenyewe. Aisha, hebu njoo.
Alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aisha, huwa na maswali mengi waniuliza. Leo ustadha ndo huyu, muulize mwenyewe maswali yako.
Ustadha, niko na swali.
Naam.
Tunafunga saa ngapi na tunafuturu saa ngapi?
Kufunga tunakuwa ni wenye kufunga inapokuwa ni yenye kuondoka uzi nyeusi ile ya fajr na kuingia, inapopishana uzi nyeusi na uzi nyeupe.
Mhm.
Uzi nyeusi kuondoka ndio usiku sasa unakuwa ni yenye kuondoka, na ule uzi mweupe ni ishara kwamba ndio siku mchana inaanza. Sasa ile shortly before fajr lazima uwe ni mwenye kuweka nia ya kufunga the following day.
Mhm. Mhm.
Alafu kufungua unakuwa ni mwenye kuharakisha kulingana na adabu alizotufunza Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kufungua ni pale jua inakwenda kuzama, na katika kufungua do not dilly-dally, uwe ni mwenye kuharakisha, kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufunza tuwe ni wenye kuakhirisha suhur, yani ucheleweshe daku au suhur na uharakishe kufungua saumu yako. Sijui umenielewa binti yangu? Naam, una swali nyingine?
Una swali lingine labda?
Naam.
Mhm.
Sasa mimi mtoto
Naam.
nimefika siku ya Ramadhani nikakunywa maji kibahati mbaya, saumu yangu itakubalika?
Naam. Naam. Saumu yako inakubalika madamu nia yako ilikuwa si nia yako kunywa ile maji. Umejisahau na ukajipata ukawa ni mwenye kunywa maji. Pale pale utakapokumbuka kwamba wewe umefunga, usinywe, usile, kwani kunywa kwako ile maji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria. But do not continue drinking and eating mpaka when the sun will set. Sasa ndo hapo utakuwa ni mwenye kufungua saumu yako. Kibahati mbaya utakuwa ni mwenye kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini do not continue eating, do not continue drinking.
Mhm.
Umenifahamu mwanangu? Naam. Una swali nyingine?
Lakini nataka mshamaliza swali, tulia hapo hapo msikilize ustadha upate kujifunza mawili matatu.
Ustadha, tukiendelea maswali yetu, ameuliza swali muhimu sana kwamba wakati wa kufunga na kufungua, umezungumza kuhusu mambo ya kutia nia.
Naam. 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 Naam.
Je, ni lazima kwamba utie nia wakati ukila daku ama hata wakati ukifuturu, kwamba ukishaanza kufuturu unasema natia nia inshallah nikiamka asubuhi itakuwa niko na saumu? Ni wakati gani mwafaka?
Wakati mwafaka wa kutia nia ni pale baada ya kula suhur. Sisi twapuuza hili jambo la kula suhur, lakini lina faida kubwa sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia tasaharu fa inna fi suhur baraka, kuleni ile suhur, mleni dako, eat the pre-dawn meal, in it there is blessings. So ikiwa tutajihimiza kula, usiweze kula, kunywa. Ilikuwa ni ada Rasul sallallahu alaihi wasallam kunywa maziwa na tende 3, 5 witre.
Naam.
So ikiwa huwezi kula, basi amka unywe hata kama ni maziwa na tende. Hakuna maziwa, maji na tende itatosheleza. Kisha hapo baadaye ndo utanuia kuwa utafunga siku ya kesho. Kila amal anayofanya mwanadamu, kinachozingatiwa hapa ni nia.
Nia, naam.
Kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'mal binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa.
Biniyat.
Kila amal kinachotizamwa ni nia, na kila amal kitalipwa kwa nia ile ile.
Nia.
Kwa hivyo ni vizuri kuweka ile nia baada ya suhur, usiku wa mwisho. Waweza weka nia kwamba unaamka na saumu kesho, lakini usiku mwanadamu waweza amka ukanywa maji, ukahisi njaa, waweza amka ukawa ni mwenye kula, na hali ya kuwa tayari ulikuwa umefanya nini, umeshatia nia.
Kweli. Mshatia nia.
So afdal ni uwe ni mwenye kuweka nia baada ya suhur. Na nia sio kutamka. Nia makani yake hasa ni katika kalbi ya mwanadamu. Nia ni katika moyo wa binadamu. Usiwe ni mwenye kutamka kwamba nanuia kufunga siku ya kesho katika mwezi mtukufu Ramadhani, watu wakakusikia, unless unamfundisha mtoto kama Amar apate kujua, na kishajua khalas, umweleze kwamba nia mahali pake ni katika moyo.
Kesho.
Kwa hivyo ni ahsan, bora zaidi kuweka ile nia wakati wa mwisho wa usiku baada ya kula suhur, na hapo utakuwa hufai tena kula, hufai kunywa, hufai kufanya lolote.
Makunywa.
Viungo vyako pia vifunge.
Mfunge, naam.
Naam.
Wakati ukitia nia ustadha, lazima utie nia kwa Kiarabu ama wazasema kwa lugha yoyote?
Naam.
Madhali ni kwa moyo.
Kwa lugha yoyote ile, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametuumba sisi na akatujalia kuwa makabila tofauti tofauti. Kwa hivyo ikiwa waweza kwa Kiarabu fabiha neema, usiweze kutamka ile nia, kusema ile nia kwa Kiarabu, basi lugha yako, lugha yoyote ile, Allah subhanahu wa ta'ala yote yamwelea, atakuelewa na inshallah atakuwa ni mwenye kukutakabalia ibada yako.
Yoyote ndio. Amin. Amin, amin. Naam, shukran sana ustadha. Lakini kwa mfano umemuhimiza mtoto kama vile Amar tokea iko mdogo, unamuhimiza ajifunze kufunga, lakini imefikia umri kwamba amebaligh, lakini bado anakutatiza, hataki kufunga, mnasukumana. Ni utaratibu gani ama ni njia gani unaweza tumia kama mzazi ili kumpatia ile mtoto awe na hamu ya kutaka kufunga?
Siku zote ni vizuri sana mzazi kuzungumza na mwanawe na kumhimiza. Ukiona haelekei vile unavyotaka, labda uzungumze na baba apate kuzungumza na ule mtoto. Ikiwa hafanyi vile, basi ni vizuri wewe kama mama na baba mshirikiane, mumlekee Mwenyezi Mungu, manake nyinyi hamwezi kumuongoza mumtakae, lakini inna Allaha yahdi man yasha, hakika Mwenyezi Mungu humuongoza mtakae.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo ni vizuri kurudi kwa Allah na kumlilia. Ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa dua, kujibiwa, kusikika. Ya Rabbi tuhidie wana wetu, ya Rabbi tuongozie watoto wetu. Na as much as munamuomba Mwenyezi Mungu, muzidi kumhimiza, muzidi kusema naye yule mtoto.
Naam.
You can also punish that child positively. Mwambieni athari ya kuacha kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fadhila zilizoko katika mwezi huu haiwezi kupatikana katika mwezi nyingine ile. Na ukiacha siku moja ni kana kwamba umeacha funga ya mwezi mzima, unaacha faida nyingi sana zinakupita wewe. So mwelezeni yule mtoto apate kujua positive punishment. Mwambieni madamu hufungi na wewe leo nyumba hii hutokula.
Yeye mwenyewe atakuwa na ile, ikiwa sasa mimi nimeshinda njaa, afadhali ningekuwa ni mwenye kufunga.
Lakini ustadha, ukimkataza kula kwa mfano, si njia kwamba labda utakuwa umemtoa nje, amua aende akale kwa jirani ama aende kwa rafiki, akichukuliwa nimekatazwa kula, acha nikale kwa jirani.
Naam. Naam. Ikiwa mtoto anaelewa that this is Ramadan, we're not supposed to eat during the day mpaka jua litakapokuwa lenye kuanguka, basi yule mtoto ataogopa kwenda hata kwa jirani, ataogopa kwenda kwa rafiki, ataogopa kwenda kula kibandani.
Mhm. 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 Naam.
Manake ajua ni mwezi mtukufu Ramadhani, kila mmoja yule amekuwa ni mwenye kufunga. Tuwahimize watoto kufunga, tuwafundishe watoto kufunga, na haya yanatokana kwa late training.
Mhm.
Kama ni mtoto ameinuka kutoka udogoni mwake, mathalan miaka 5 6, unamhimiza unamhimiza unamhimiza, anakuwa anakuwa mpaka akija kubaleghe atakuwa hana shida.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini ikiwa utangoja karibu kuvunja ungo, ndo sasa, oh, mwanangu, kuna kufunga, nguzo ya Uislamu lazima utimize, ukibaleghe kidogo anakuwa na matatizo.
Mhm. Mhm.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo ukianza kumlea na mapema, ukamjulisha hii ni ibada, ukamweleza fadhila za ibada zile, basi mtoto yule atakuwa ni mwenye kuwa na mapenzi na Mola wake, na atapenda kufanya lile jambo kwa sababu ya kutaka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo it's always good to train na mapema, tuwajulishe fadhila za kufunga na mapema, utukufu wa mwezi wa Ramadhani na mapema, na zaidi kumnyoshea Mwenyezi Mungu mkono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama nilivyokuambia, hakuna anayeweza kumuongoza mtakaye, mwenye kuongoza, mwenye kuhidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli.
Tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutuongoza sisi na vizazi vyetu, awe mwenye kuongoza umma mzima.
Mhm. Amin inshallah. Naam.
Naona muda umeyoyoma, fa insha Allah na kuahidi, na wiki ijayo nikipata nafasi nitakuzuru tupate kuzungumza mengi inshallah.
Naam. Ehe. Inshallah. Mengi kweli kabisa ustadha.
Barakallahu fiki kwa ukaribu wako.
Amin jamani, inshallah ustadha. Nashukuru sana kweli, wacha nikusindikize inshallah, wiki ijayo tutaendelea mazungumzo yetu.
Shukran habibti.
Afwan, afwan.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Tuelekee hivi ustadha.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,